Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa uhai na uzima tukawepo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu na atusamehe makosa yetu. Tukiendelea kukumbushana katika masuala yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tutazungumza kuhusu israfu. Israfu ni mtu kufanya mambo ya kupita kiasi, na ni katika jambo ambalo halikubaliki katika Uislamu. Na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengi katika sisi tunafanya israfu za chakula katika majumba. Ingetegemewa kwa kuwa sisi tuna mazoea ya kula mara tatu kwa siku, na katika mwezi wa Ramadhani tunakula mara mbili, yani iftari na daku, tungetarajiwa kwamba tuwe ndio mwezi wa bajeti, lakini badala yake Ramadhani imegeuzwa ndio mwezi wa kufanya israfu, jambo ambalo halikubaliki katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, na kuleni na kunyweni na wala msifanye israfu, msipitishe kiasi, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi watu wanaopitisha viasi. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia, ma mala adamiyu wi'au sharru min batni, haijapata kutokea mwanadamu kukijaza chombo ambacho kina shari kama pale mwanadamu anapolijaza tumbo lake. Bihasmi ibn adam ukulatu yumqimna sulba, inamtosha mwanadamu kula vijitonge vijidogo, kula chakula kiasi tu ambacho kingeweza kuusimamisha mgongo wake akafanya ibada zake. Ndugu zangu, kwa hakika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunafanya sana israfu ya vyakula, na hii yote ni matamanio na uroho wa nafsi zetu pale tunapoviona vyakula hivi tunapokuwa tumefunga. Utawahurumia kina mama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanamke kutoka swala ya dhuhuri mpaka kunaingia magharibi bado yupo jikoni anapika. Hii ni kutokana na oda wanazotoa wanaume ambazo wala mtu hawezi kula vyakula vya aina hii. Mtu mmoja anatoa oda, anataka ale uji, ale na tambi, ale na majimbi, ale na mihogo, ale na chapati, ale na sambusa, ale na bajia. Utavitia wapi wewe vitu hivi? Una tumbo la aina gani kiumbe wewe? Mtu inafika magharibi ataka anywe juisi ya machungwa na juisi ya ukwaju na juisi ya maembe na juisi ya passion na juisi ya kila aina ya juisi ataka kuzinywa yeye. Wewe una tumbo la aina gani? Hakuna utakachokifanya zaidi ya kuvichukua hivi vitu kwenda kuvitia katika debe la taka. Tusiwasulubu wake zetu, tuwe na huruma na wake zetu, tuwape na wao nafasi ya kufanya ibada. Hii siyo dini ya wanaume peke yake, kwamba sisi tukishakwenda misikitini tukasikiza mawaidha tukaona imetosha. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, mpaka mwisho wa aya. Hii ni dini ya wanaume na wanawake. Tuwapeni nafasi wake zetu, nao wasome Qur'ani, nao waweze kufanya ibada badala ya kuwasulubu kwa majiko mchana kutwa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na israfu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.